Tu kutoa wito kwa viongozi wa chama cha riadha ngazi ya wilaya na mkoa kwamba halmashauri ya jiji la Arusha imeamua kwamba marathon zote za biashara, hapa tunazungumzia marathon zinazoendeshwa kwa mtindo wa biashara, kwamba zitatakiwa ziwe na leseni na ziwe zina namba ya mlipa kodi. Kwa hiyo marathon zote ambazo zina taasisi zote ambazo zinaendesha marathon ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha zitatakiwa ili zipate kibali, zitatakiwa ziwe zina leseni ya biashara na ziwe zina Tin number, ziwe zina Tin number, ziwe zina namba ya mlipa kodi. Hii itasaidia serikali kuweza kukusanya mapato kutokana na marathoni hizo, kutokana kwamba sehemu mbalimbali ambazo za michezo huwa zina, sio kwamba hazitoi mapato ya serikali, zinatoa mapato ya serikali kulingana na sheria ya nchi. Kwa hiyo rasmi tangazo hili limeanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2021 kwamba taasisi zote ziwe za umma, ziwe taasisi za watu binafsi, ziwe kampuni ambazo zinaendesha marathon za biashara ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha lazima zitimize vigezo vya kulipa kodi ya serikali, ndipo hapo zitapewa kibali rasmi za kuendesha marathon hizo. Hii imepelekea baada ya utafiti mkubwa kufanya na halmashauri ya jiji la Arusha kwamba unaweza kukuta marathon moja ya kibiashara kwa siku moja ikakusanya shilingi milioni 15, na ndani ya milioni 15 wakailipa Baraza la Michezo la Taifa kwa mujibu wa sheria shilingi 500,000, au wakalipa kwenye chama cha riadha husika shilingi milioni 1. Sasa vitu kama hivi ndani ya Arusha sisi kwetu vinapelekea kuweza kukusanya mapato ya serikali kwa kupitia mapato yanayotokana na marathon za biashara. Maana sisi tuna marathon za aina mbili. Na kuna marathon za kukuza vipaji, aidha kutafuta vipaji au mashindano ya kawaida. Haya mashindano ya kawaida yanaweza yanaratibiwa na vyama kwa mujibu wa sheria. Vyama husika kwa mujibu wa sheria vinaweza vikawa vinaratibu mashindano mbalimbali, mashindano ya mbio ndefu, mashindano ya mbio fupi, mashindano ya viwanjani. Haya sisi kama halmashauri tunayasupport 100% na wakati mwingine huwa tunayawekea fedha ili yaendelee. Lakini sisi tunachosimamia ni marathon za biashara ambazo mtu mmoja unaweza kukuta anaambiwa achange shilingi 40,000. Sasa shilingi katika ile 40,000 inatakiwa serikali ipate kitu pale kutoka ile shilingi 40,000 ambayo inachangiwa kuendesha marathon za biashara. Kwa hiyo ndio maana kwa pamoja halmashauri ya Arusha imeamua sasa kupitia chanzo hicho cha mapato marathon ya biashara, basi na sisi tutakiweka kwenye bajeti ya maendeleo.